Sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kujalia tumeamka tukiwa salama na tumepata nafasi na kibali kushiriki katika uzinduzi wa uwanja huu mzuri wa kisasa kwa michezo ya basketball, volleyball na netball ukiitwa Anthony Mavunde Basketball Court. Na ningefikiri ungeitwa Sports Complex hivi ubana kwenye mchezo mmoja tumeuonea. Wapenzi wa volleyball watakuwa wanakuwa wanyonge ikiwa jina la basketball kwa wapenzi wa volleyball. Aliangalia hilo as we go along. Lakini la pili, tumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa nzuri na dira anayoweka katika nyanja mbalimbali katika sekta ya michezo kupitia diplomasia ya mahusiano anayoijenga na mataifa mbalimbali. Ameweza kuweka ushawishi katika sekta ya michezo. Nchi yetu itakuwa mwenyeji wa michezo ya CHAN na AFCON mwakani ya mwaka 2027. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu. Ujio wa michezo hiyo una maana kubwa sana katika nchi yetu, katika michezo yenyewe, katika kubidhaisha Kiswahili, lakini katika uchumi na kipekee kabisa katika kuendeleza viwanja vya michezo. Kama mlivyoona, ujenzi unaendelea wa viwanja Arusha, Zanzibar, ukarabati wa uwanja wa Mkapa Dar es Salaam, na sisi pia Dodoma tutapata uwanja tutakaojengewa kutokana na fursa hiyo. Kwa hiyo uwekezaji kwenye sekta ya michezo, Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye kwa dhati aliweka dira hiyo. Ulichofanya leo Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde ni kutembea katika malengo yale yale ya rais wetu, na tunakupongeza sana kwa utayari huo. La pili, Mheshimiwa Mbunge, nachukua nafasi kushukuru wewe na kukupongeza kwa dhati. Unajua watu wengi wanasema hapo wanampongeza kana kwamba ni jambo la kawaida kupongeza, lakini sincerely unafanya kazi kubwa sana kwenye jimbo, na wakati mwingine unahisi kwamba huyu jamaa kazi za uwaziri anafanya saa ngapi, kazi za jimbo anafanya saa ngapi. Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa kipaji ambacho umejijalia nacho na moyo wa upendo. Niseme nisiseme? Nilonge nisilonge? Tuongea mengi sana ya zamani, tukasema sasa ya zamani, hebu niongee wiki hii inayokamilika leo. Siku ya Jumanne nafikiri tulikuwa na mkutano mkubwa wa hadhara, hapana, mkutano wa mwaka wa Wamachinga pale kwenye soko la Wamachinga. Na kwenye mkutano huo walitualika, mimi nilikuwepo na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Waziri Peter Mavunde, akaongea na kuwasikiliza vijana wale na kushiriki nao kwenye mkutano wao na kujua malengo yao na kadhalika. Katika mkutano ule walikuwa na changamoto zao mbalimbali. Aliwaahidi kuwachangia shilingi za Tanzania milioni 10. Yaani ukizipanga zinaanzia uwanja wa ndege Msalato zinafika mpaka Machinga pale zinarudi. Zimekamilika. Kama vile haitoshi, jana tu tulikuwa na uzinduzi wa umoja wa kina mama wa masoko rasmi ya mkoa wa Dodoma, na kwa bahati mimi ndio mlezi wao, waliniomba niwe mlezi wao. Jana pia akawatia noti shilingi milioni 10 za Tanzania. Hello. Hello. Ameongea mwenyekiti wa bodi hapa namna alivyo mkarimu. Nafika tu pahala pana changamoto haina mchakato, sio? Shilingi ngapi pia noti, jambo limekamilika. Tupigie makofi mengi sana. Sasa ningeweza kuendelea mambo mengi, lakini sisi tunafaidika sana kwenye sekta ya elimu, jinsi ambavyo mbunge wetu anatupatia mashirikiano na anasaidia kwa sehemu kubwa sana kupunguza changamoto za kwenye sekta ya elimu. Mheshimiwa mbunge amewahi kugawa vishikwambi, amewahi kununua printers kwa tarafa 4 ili tutengeneze stations au vituo vya kuzalisha mitihani, vijana nyinyi mna umahiri wa kufanya mitihani. Lakini akatoa na elimu 100 za karatasi kwa ajili ya jambo hilo. Mbona sijasikia makofi na matatizo gani?
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo hivi leo tumefanya jambo ambalo sisi ambao ni wana michezo na tunaopenda kuangalia mambo katika mapana yake tumefarijika sana. Ndugu zangu, mimi ukiniuliza hapa naangalia na naona nini? Ninaona vitu vingi sana. Na ningetamani niwashirikishe ninaona nini. Of course tunaona uwanja wa michezo, sio? Hiyo ndio la kwanza ambalo ni la moja kwa moja. Na sio uwanja wa michezo tu, ni uwanja wa viwango wa michezo. Tena sio mchezo mmoja. Maana mtu mwingine angekuwa na mawazo finyu hapo ambapo ni uwanja wa basket peke yake, sio? Au volleyball ama netball. Lakini ni uwanja mmoja unaweza kucheza michezo mingapi? Mitatu kwa mara moja. As a matter of fact, kama unaweza ukapiga rangi nyingine hapo juu, even volleyball, I mean tennis, pia unaweza ukacheza angalau kwa mazoezi. Kwa hiyo ni uwanja multipurpose wa kufanya michezo mingi. La kwanza ambalo tunaliona. Lakini la pili, tunaona mandhari safi ya watu kukaa na kuangalia wazao wakicheza. Naamini baadaye baadaye hapo nitamchomekea kirafiki aweke sana kajukwaa hivi, si ndio? Ili watu wakaa pale wasicheze vizuri. Mabonde oye! Si ndivyo? Atokee pale na hivi paa zuri, inapigwa rangi nyekundu hivi na kwa safi kabisa. Rangi kama ile pale iliyoandikwa pale, yaani ni moto kabisa. Ndio niliyomaanisha. Sikumaanisha kitu kingine. Kwa hiyo cha kwanza mimi naona hicho, lakini pia naona sehemu nzuri ya watu kukaa na kuangalia mazoezi au kuangalia mechi, raha mstarehe. Kwa nafasi pasina wafupi kuchungulia, sivyo? Kila mtu anapata nafasi kuangalia michezo hiyo vizuri. Lakini la pili, ndugu zangu, ninaona mapambano dhidi ya mmomonyoko wa maadili. Vijana wetu wakikosa shughuli sahihi za kufanya, hususan kwenye michezo, baada ya masomo jioni wangeweza kuondoka wakachanganya na vijiwe huko, lakini hapo wanaweza wakabaki wakafanya nini? Wakafanya michezo. Na kwa namna hiyo, matumizi ya madawa ya kulevya, matumizi ya vitu kama bangi, yote haya unapata nafasi ya kuyapambana indirect, wanasema wagogo, kutokana na kushiriki nini kwenye michezo. Kwa hiyo tunaona pia hapo mapambano kwa vitendo ya mmomonyoko wa maadili, uhuni na vitu vya namna hiyo kutokana na kuwepo kwa uwanja huu. Lakini tatu, ndugu zangu, michezo ni afya. Mtu mwenye kushiriki michezo kwa sehemu kubwa sana anaepuka magonjwa yasiyoambukizwa na ambayo siku hizi yanagharimu maisha ya watu wengi, presha, visukari na vitu namna hiyo, lakini pia stress, changamoto za afya ya akili zinataka mtu afanye nini? Afanye mazoezi. Uzito uliopitiliza unahitaji watu wafanye mazoezi. Kwa hiyo hapa, Mheshimiwa Mbunge, umetupigia pia mfano au mfano katika kujenga afya za Wanadodoma, afya za vijana wetu hao pamoja na walimu, na kwa namna hiyo watatulia na kufocus kwenye masomo na itapandisha ufaulu, ambao pia ndio jambo la nne. Mwisho wa siku kuna uhusiano mkubwa kati ya michezo na upokeaji wa maarifa kwenye elimu, na ndio maana vijana ambao wanashiriki michezo wanakuwa na uchangamfu, hata darasani pia wanafanya vizuri. Miaka ya nyuma tuliambiwa usishiriki michezo utafeli, lakini fact ni kwamba walioshiriki michezo walio wengi, mradi tu walipanga muda wao vizuri, alifanya vizuri kwenye michezo na pia vizuri sana darasani. Kwa hiyo pia umesaidia sana katika kupandisha elimu, na mimi na imani ya hata wale ambao walikuwa na tabia ya utoro utoro, pengine watakuja tu shule wakae darasani, jioni waje kwenye uwanja mzuri, au sivyo? Kwa hiyo pia watakuwa wamechangia kuondosha utoro, tupigie makofi mengi sana mbunge wetu. Mheshimiwa Mbunge, mara zingine tunapata wageni wanasema, Mheshimiwa DC, nipeleke nitembelee viwanja vya michezo, nipeleke nitembelee wapi na kadhalika. Leo hii imetokezea utamaduni na utalii wa michezo, na kwa hiyo tukipata wageni wanaokuja kujifunza Dodoma katika ujio wa makao makuu ya nchi, tulijipangaje kwenye sekta ya michezo? Kiwanja hichi ambacho kiko jirani kabisa na Changali Park kinatuongezea thamani katika makao makuu ya nchi. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Ningeweza kuendelea na kuendelea, lakini Dodoma, rais huyu wa Basketball Tanzania Bwana Michael Kadebe aliweka utaratibu mzuri mashindano ya kitaifa ya basketball. Inawezekana wakati fulani hivi timu zile zinazokuja zinakosa viwanja vya mazoezi, sivyo?
Kwa hiyo uwanja huu pia unatuongezea thamani ya kuendelea kushiriki mashindano yale ya taifa ya basketball ifanyika hapa Dodoma. Kwa hivyo viwanja vya mazoezi vimeongezeka. Na katika hili, Mheshimiwa Rais mwenye ara ndogo, mimi nikupongeze sana kwa kazi kubwa nzuri unayoifanya. Umefanya jambo la maana kuja kuunga mkono kwenye jambo hili na kutoa zawadi na kuanzisha mashindano haya ya mashule, na nikuhakikishie mashirikiano. Na mimi ningetamani kuona katika muda mfupi unaowezekana tupate japo viwanja vingine viwili vya namna hii kutokana sana na jitihada zako. Hebu tupige makofi ya kumshawishi, ya kumtia moyo. Iko sehemu umeibonyeza, unataka tukaone, niko tayari kwenda, lakini nikuhakikishie ningetamani kuona angalau viwanja viwili. Na kwa bahati Dodoma tuna open spaces karibu 152. Nyingi katika hizo tumekodisha kwa muda watu wanaouza miti ya bustani, miche ya bustani, miche ya miti, ambalo ni jambo jema kabisa. Na katika baadhi ya maeneo tumeweka restaurants ambazo watu wanauza, watu wanapata sehemu ya kupumzika, lakini pia wakipata vinywaji baridi. Kwa hivyo ni jambo jema, lakini tunaja sasa kupanua wigo katika hizo open spaces, tukaweka pia viwanja vya namna hii ambapo hatuchukui eneo kubwa, lakini vinatuongezea tija kubwa kabisa ya watu kushiriki michezo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo Rais, mimi nikuombe tushirikiane kwenye hili, unafanya kazi kubwa nzuri. Sisi tunaona ukiandaa kliniki zile za basketball, ukiwaleta wachezaji wa kimataifa wakija Tanzania, wakiandaa watoto wadogo kwenye hizo clinics. Na hapa Dodoma leo umeongea, una hamu tutengeneze kituo hichi kiwe ni kituo cha kukuza vipaji. Sisi kama viongozi wa wilaya na tuna wenye dhamira njema ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais na sekta ya michezo, kwa hakika kuhakikisha mashirikiano, kituo hiki kitaelewa vizuri, tutaangalia vizuri, na kwenye programu za kuscout hao watoto na kuendeleza yale ambayo yanatuhusu sisi kwenye serikali, tuhakikishie tutasimamia kikamilifu. Baada ya kusema haya, nafikiri mengi sana, Mheshimiwa Waziri, niwe radhi, maanake mkutano ni wa kwako, lakini furaha yangu imefanya niongee yangu katika wingi. Nihitimishe kwa kuwaomba tu ambao tuko hapa wazazi na wanafunzi nimeona wako wazazi ambao wanafahamu leo mko hapa pamoja na walimu. Tarehe 27 mwezi huu wa 11 ni uchaguzi wa
Serikali za mitaa.
Uchaguzi wa nini?
Serikali za mitaa.
Na nimeona baadhi ya waliopitishwa na Chama cha Mapinduzi wako hapa. Basi Mwenyezi Mungu awajalie safari njema kwenye matarajio yenu. Lakini mimi niwaombe kwa ujumla wenu na kwa Wanadodoma kwa ujumla, tuendelee kutunza umoja, kutunza amani, kuwa na mshikamano na kutunza maendeleo yaliyoletwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika makao makuu ya nchi. Lakini pia maendeleo yaliyoletwa na mbunge wetu kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais na kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi, tuyatunze na kuyaendeleza. Miongoni mwa maendeleo hayo ni uwanja wa mpira mzuri kama huu. Kiruhusu vurugu zikapelekea matairi kuchoma ya magari, kubomoa miundombinu iliyojengwa na serikali, viwanja vya michezo kama hii, maanake tutarudi nyuma. Lakini tukitunza amani, tujua kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi. Twendeni tukachague viongozi ambao watakuwa na tija ya kutuletea maendeleo haya. Kwa hivyo niwaombe sana washiriki programu hizi za uchaguzi. Kutakuwa na kampeni, vyama vizingatie ratiba za vyama vingine. Kama siku hiyo ratiba yako sio kwenye mtaa fulani, sio kwenye kitongoji fulani, sio kwenye eneo fulani, ni ratiba ya chama kingine, zingatia hilo. Mkiepuka hilo, hakuna sababu ya kugongana, hakuna sababu ya kugombana. Lakini la pili, zitumike lugha za kistaarabu. Sisi Wanadodoma ni familia moja. Tumia lugha ya matusi, lugha ya kashifa. Kuna wakati mwingine utashangaa unayemtusi ni kwenye familia yenu hiyo hiyo, maanake ndugu wako, ni baba mdogo, ni nani, yuko chama kingine. Tusitafute radhi mbaya kwa kufanya matendo namna hiyo, kama ambavyo rais wetu alituasa alipokuwa anatoa salamu za mwaka mpya. Twendeni tukashiriki siasa za kistaarabu. Kama una uwezo na wananchi watakupima, wapiga kura watakupima, ongea sera zako, ongea matarajio yako, ongea dira yako katika kufanya kazi, uwashawishi watu, lakini sio kwa matusi na sio kutishia watu. Nihitimishe kwa kusisitiza kwamba sisi kwenye kamati ya usalama tutahakikisha mazingira yanakuwa salama muda wote, wakati wa kampeni na wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo wenye ulemavu, wazee, wajawazito, wagonjwa na yeyote yule, mradi amejiandikisha kupiga kura, awe na uhakika zoezi litakuwa salama na yeye atakuwa salama kwa Wasiwe na wasiwasi wowote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.